Mi nafikiri kwanza inaingiliana na mambo ya ajira. Of course upande mmoja inaonyesha ni wema kwamba ule ukaribu wa sisi na nyinyi kwamba unaenda vizuri, especially kwa upendo wa Afrika ya Mashariki, lakini naona kama Watanzania wanaingilia ajira za Wakenya kwa sababu wauguzi ni kama walimu kwamba muda wote uwaga watoshi bado. Hata sisi Tanzania hapa tunapata shida ya wauguzi. Kuna baadhi ya vijiji ambavyo kuna muuguzi mmoja labda kwa nini dispensary moja, si ndio, kwa zahanati moja ama wauguzi wawili kwa zahanati moja. Kwa hiyo naona kama hao wauguzi 500 pengine wangepelekwa vijijini kwa hapa hapa Tanzania wangeweza kuokoa sehemu kubwa sana. Lakini pia hizo nafasi zaidi ya 500 za ajira, nimeona Wakenya wanasema hela zipo. Sasa nafikiri hizo hela zilizoko huko wangewalipa au wauguzi waliokuwa wanafanya mgomo ili wauguzi waendelee hivyo hivyo. Lakini pia kama hizo hela zipo, kwa nini zisifaidike na Wakenya ambao waliweza kuzisababisha kwa watoto wa Wakenya, watoto wa maskini wa Wakenya? Kwa nini wao ndio wasifaidi wanaosoma katika vyuo vya uuguzi na vyuo mbalimbali vya hapo Nairobi? Kwa nini wasingepewa hiyo ajira na hizo nyumba ili wakaweza kufaidi za Wakenya?